Unaambiwa kwenye maisha fanya kazi kama mtumwa ili baadaye uje kuishi kama mfalme, na siku zote mchumia juani ulia kivulini. Ambacho nakuomba kijana mpambanaji, fighter, mwanaharakati ambaye hope utakuwa unanifuatilia kwa uzuri kabisa kupitia online TV yetu, hakikisha unapambana ili siku unaondoka kwenye ulimwengu huu hapa, wache alama, na alama ni kile kitu kikubwa ambacho unakuwa umekifanya kwa siku ambazo unakuwa umekusudiwa kuwepo hapa ulimwenguni. I can, I must, I will. Haya si maneno yangu bwana, ni maneno ya moja ya watu ambao walitumia muda wao mwingi sana wa kuwepo duniani kuacha alama kwa kufanya vitu vingi na vizuri na vikubwa ambavyo siku zote vitabaki kukumbukwa. Na hapa namzungumzia Dr. Reginald Abraham Mengi. Dr. Mengi bwana, kama unakumbuka vizuri, Mei 2 ya mwaka 2019 alifariki dunia pale Dubai. Stories zikaenda zikarudi, tukampumzisha mzee wetu na mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea. Sasa nikufahamishe kwamba familia ya aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Limited marehemu Dr. Reginald Mengi imewasilisha pingamizi katika mahakama kuu ikipinga wosia wa Mengi aliyouandika kabla ya kifo chake ukiwa na maelezo ya mgao wa mirathi na mali zake. Katika pingamizi hilo ambalo limetolewa na mdogo wake marehemu Mengi, Benjamin Mengi, baada ya tangazo kutoka kwenye gazeti la Daily News la Julai 30 mwaka huu 2019, na wosia huo ukawasilishwa mahakamani hapo.
9 na
Benjamin amedai kwamba wakati kaka yake Dr. Mengi akiandika wosia huo alikuwa amechanganyikiwa. Hiyo ya mirasi namba 39 ya mwaka 2019 imepangwa kusikilizwa Septemba 16 mwaka huu 2019 na Jaji Josia Nyamande. Wa pingamizi unaongozwa na wakili Nikael Tenga, huku upande wa usimamizi wa mirasi ukiongozwa na wakili Elisa Msuya. Nifahamu kwamba mahakama hiyo imewaamuru waliowasilisha pingamizi hilo kuwasilisha ushahidi mahakamani kabla ya Agosti 28 ya mwaka huu. Lakini fahamu katika wosia aliyoandika Dr. Mengi Agosti 17 ya mwaka 2017 amewataja wasimamizi wanne wa mirasi ambao ni Benson Benjamin Mengi, William Mush ambaye ni msimamizi mkuu wa Bonite Bolt Limited na Sylvia Mush ambaye ni mwanasheria wa kampuni ya IPP. Wosia huo umewataja warisi wa mali za Mengi kuwa ni mjane wake Jacqueline Mengi, watoto wake Jarden Mengi na Ryan Mengi. Baadhi ya mali alizoacha Mengi ni fedha, ardhi, magari, nyumba, hisa zake zote kwenye makampuni yake yote, makampuni ya IPP Limited, IT Zegadnation, Infocom Limited na mengine. Nguo za marehemu, saa, cheni na vingine amewachia watoto wake Jarden pamoja na Ryan. Pia marehemu Mzee Mengi aliandika kuwa ameacha kutoa urithi kwa baadhi ya warisi wake kwa makusudi, na endapo mtu atapingana mahakamani na usia huo na akashinda, basi apewe shilingi 1000 tu. Ndicho ambacho Dr. Reginald Abraham Mengi alikiandika Agosti 17 kwenye wosia. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuandika kitu kama hiki, kitu kama wosia ambacho kinasimamiwa na kitu ambacho tunaamini kwamba kitu ambacho kinakuwa kimeandikwa na marehemu siku zote kinakuwa kina maana kubwa sana. Kwa hiyo huwezi ukapingana na kitu ambacho marehemu pia amekishare kwa watu na amezungumza kwenye wosia wake kwamba kwa mtu ambaye atakwenda mahakamani kupingana na wosia huo na akashinda, basi apewe shilingi 1000 tu. Yaani kama utashinda, utashindana na wosia ambao marehemu Dr. Mengi kawacha, basi itabidi upatiwe shilingi 1000 tu. Kuna maana kubwa sana kufanya hivyo. Njoo kwenye comment section yako hapo chini utuandikie pia maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye familia ya Mzee Mengi ambaye kwa sasa ni marehemu. Call me K0 kwenye Instagram page yangu popote pale ambako upo, ili uendelee kutisha zaidi na zaidi. Lakini kama bado hujasubscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako ili tuendelee kutisha kwa pamoja. Yoko So.